Tofauti kubwa kati ya vifaa na vifaa bora. Sasa ili upate vifaa bora vya ujenzi, tembelea Faircell Hardware Chake Chake, njia ya Tibirinzi kisiwani Pemba, ukajipatie mabati aina zote ya kuwezekea, shower tubs bora na za kisasa, tiles imara na za kupendeza, water pumps bora na za kisasa, air condition madhubuti aina zote, pamoja na vifaa vingine mbalimbali na bidhaa bora kutoka Uturuki na China katika vifaa vya ujenzi. Kumbuka, Faircell Hardware ni wakala pekee mwenye kibali cha kuuza na kusambaza bidhaa za ujenzi kutoka kampuni ya Wido ya China. Na kwa kuzingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Faircell Hardware linatoa ofa maalum ya punguzo la bei kwa wateja wake wote. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0777660690. Chake Chake, njia ya Tibirinzi kisiwani Pemba. Nyote mnakaribishwa.
Hujambo na habari za wakati huu, mtazamaji wa Alfatah TV Online. Ni matumaini yangu upo salama na buheri wa afya. Na moja kwa moja nikukaribishe katika taarifa hii, na utakuwa nami Khadija Juma nikiwa hapa mkoani katika kisiwa cha Pemba. Sheikh Bopar ameendelea kugusa nyoyo za watu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kutoa sadaka katika maeneo mbalimbali ya kisiwa hichi cha Pemba. Wananchi ambao wamekuwa wakipokea sadaka hizi wameendelea kutoa shukrani zao na kumwombea dua kwa wingi Sheikh Bopar. Tupate nafasi ya kuwasikiliza.
Alhamdulillahi, twamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kumjalia Kasaidi Bopari kutupa riziki ama ruzuku ya msaada. Alhamdulillahi, asilimia kubwa mkoani mzima hii takribani sadaka hii inapata ama ruzuku hii inapata. Mimi ninachopenda kumwambia ni kumtakia dua Mwenyezi Mungu anjalie, ampe maisha na umri, achume apate riziki za kheri na halali yeye na watoto zake na familia yake.
Fadhila aliotoa sadaka hii, ushauri wangu namtaka aendeleze kitendo hichi, kwa sababu kufanya hivi ndiko kuitakasa mali yake ikaepukana na mashaka mengine mbalimbali. Wengi wamefurahi kupata futari siku ya leo, alhamdulillah rabbil alamin.
Sheikh Bopar amekuwa akitoa misaada katika vijiji mbalimbali hapa kisiwani Pemba, lakini leo yuko hapa mkoani akitoa sadaka hii ambako ndio asili yake na ndio kwao. Alfatah TV Online tumekuwa na shauku ya kufahamu hasa anajisikiaje kutoa sadaka hii leo hii akiwa hapa nyumbani kwao.
Kwa kweli furaha ni kubwa, kwamba mimi wana furaha kuliko anayepokea, kwa sababu ninajua vipi, ninaona hata nikilala furaha yangu inakuja pia mpaka usingizini. Kwa hivyo ni jambo kubwa, alikuwa hajui ataona ni jambo la kawaida, lakini kwangu mimi jambo kubwa sana. Furaha yangu na ninavyopiga kelele mpaka sauti shanikauka sasa hivi kwa kupiga kelele. Wallahi wafanya biashara na waomba wafanye biashara hii. Wallahi wakifanya biashara hii basi wataona biashara yote itakuwa na baraka. Mimi naona biashara yangu inakwenda, mimi mwenyewe sipo. Leo wiki moja nimeacha family mwezi mzima Ramadhani, nafikiri nitakwenda kula sikukuu baada ya siku mbili tatu kumaliza Ramadhani kwa ajili ya kuwashughulikia wanyonge wa Mungu. Kwa sababu sisi alhamdulillah Mwenyezi Mungu katupa neema, kwa hiyo neema tuitumie kama hivi. Hajakataza Mwenyezi Mungu nyumba mzuri, gari mzuri, mke mzuri, kila kitu. Tuwatizame maskini na tutajibu vipi kesho kwa Mwenyezi Mungu.
Sheikh, matajiri wengi pamoja kwa na biashara kubwa na mali nyingi, usingizi kwao imekuwa ni tatizo. Wengine wanapata usingizi mpaka kwanza wameze vidonge. Kwako wewe hili likoje?
Wallahi mimi kusema ukweli, thawabu sikumbuki siku niliyokula kidonge kwa ajili ya usingizi. Alhamdulillah. Nalala na nyinyi mtakuwa mashahidi mpaka asubuhi mnakuja kuniamsha. Na ninachelewa siku nyingine baada ya kusali alfajiri pia nalala tena. Alhamdulillah sijawahi kutumia dawa maisha yangu, na inshallah kwa uwezo wa Mungu mazali tunafanya kazi na Mwenyezi Mungu, basi hatokula vidonge kwa ajili ya usingizi inshallah. Labda tutakula vidonge kwa kitu kingine, lakini sio kwa usingizi inshallah.
Tumeona viongozi mbalimbali wa serikali ukiwa karibu nao na wakishiriki katika utoaji wa misaada hii kwa jamii. Ramadhani iliyopita tulikuwa naye Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na hapa mkoani pia alikuwepo na maeneo ya Kojani. Ungependa kutoa wito gani au na neno gani hasa kwa serikali kukupatia ushirikiano katika shughuli zako hizi?
Wallahi tunafanya hizi jitihada kwa sababu serikali inatusimamia sana, tunashukuru, inatupa umoja. Mimi Mheshimiwa Makamu nilimpigia simu tu akaniambia Saidi nitakuja. Sikuandika barua, sikuandika chochote. Kwa hivyo kama mtu anakufanyia wema na wewe mlipe wema. Dr. Mwinyi tumemkosa kwa sababu shauri ya majukumu aliyonayo ni mingi, na mimi mwenyewe nikamwambia Mheshimiwa Dokta, nakuomba bora uendelee na shughuli nyingine, sisi tutakuwakilisha.
Ni fadhila nyingi sana ambazo zinapatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo na kujenga mshikamano katika jamii. Na hili ndilo lilotokea na tunaloliona ambalo amekuwa akiendelea kulifanya Sheikh Bopar.
Mashallah, ndugu mtazamaji, kama ambavyo unaweza kushuhudia umati ni mkubwa sana na kila mtu amepata sadaka hii. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, nikiwa hapa mkoani katika kisiwa cha Pemba. Mimi ni Khadija Juma wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.